Anaitwa Mheshimiwa Ali Bananga, ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika kanda ya kaskazini. Kwenye swala la ubunge katika jimbo la Monduli ambalo Mheshimiwa Kalanga ameondoka, mimi kama Bananga, mimi kama mwanachadema, mimi kama mwanasiasa, nafikiri sasa ni wakati wa chama changu tukishawishi, tukiaminishe kwamba tukienda na Fred Lowassa kwa sasa ni wakati mwafaka zaidi. Kwa nini iwe Fred Lowassa na sio mtu mwingine? Fred Lowassa ni mtoto mkubwa wa Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu, mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA, ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Monduli, waziri mkuu mstaafu, na amekuwa mtumishi mwadilifu wa kazi za Watanzania na wananchi wa jimbo la Monduli. Kwa maana kwamba tunaamini kabisa Mheshimiwa ndugu yangu Fred atakuwa kiongozi mzuri kwa sababu amelelewa katika misingi mizuri ya uongozi chini ya mwanasiasa mahiri Mheshimiwa Mzee Lowassa. Lakini pia Mheshimiwa Fred Lowassa mwaka 2015 alionekana na wananchi wengi walisema kwamba ni wakati sahihi wa yeye kurithi viatu vya mzee wake, lakini yeye aliamua kwamba kwa dhati ya moyo amuunge mkono Mheshimiwa Kalanga pamoja na madiwani wengine ili kukiunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa upana wake ili kupata ushindi, kazi ambayo aliifanya kwa umahiri nchi nzima. Lakini kwa sasa mkuki unarudi porini. Mimi niombe chama changu kuanzia ngazi ya jimbo la Monduli, ngazi ya mkoa wa Arusha, kanda kaskazini na CHADEMA kwa utaifa wake. Huu ni wakati wa kukomesha kabisa hawa watu ambao wanahama wakidhani kwamba wanaenda kupata nafasi ambazo wameziomba. Mheshimiwa Fred Lowassa binafsi kama mzaliwa wa Monduli ana kura zake ambazo ni kura za imani kwa sababu ya umunduli wake, kwa sababu ya umasai wake, kwa sababu tu ya utoto wa Lowassa kabla ya kuzungumza habari ya CHADEMA. Lakini atapata kura zingine za CHADEMA ambazo ni nyingi, ni nyingi na kila mmoja anafahamu ni nyingi. Ni muombe tu na nimuonee huruma mdogo wangu Kalanga kwamba ameingia choo ambacho sio cha jinsia yake, na kule ameingia amekuta watu wameinama na wanachuchumaa na sio kusimama. Wale waliomshawishi Mheshimiwa Polepole ambaye ulimkuja ukamshawishi mdogo wangu usiku wa manane, maana aliogopa hata mwanga kwa sababu anaona aibu. Sasa mkamtafutie kazi nyingine ya kufanya. Anaweza kuwa afisa mtendaji wa kijiji, anaweza kuwa afisa mtendaji wa kata, mkimpandisha cheo sana anaweza kuwa katibu tawala wa wilaya. Vyote hivyo ni vyeo vinavyomtosha. Haiwezekani anaweza pia kuwa dereva wa halmashauri, zote ni nafasi. Lakini suala la ubunge wa Monduli, huu ni wakati wa CHADEMA kuendelea kuwatumikia watu wa Monduli kwa ufanisi na umahiri, kwa sababu CHADEMA ndio chama ambacho kinazungumza kwa niaba ya Watanzania wanaoonewa. Mheshimiwa Fred Lowassa kwa sasa mimi naamini kabisa kwamba tumshawishi, tukishawishi chama chetu na viongozi waliopo kwamba ndio chaguo sahihi, ni sawasawa na kuuza ice cream wakati wa jua kali, kwa sababu kila mmoja ataitumia.
Umesema kwamba Fred Lowassa ni mtoto wa Mheshimiwa Edward Lowassa, lakini tunajua kwamba babake ndio alihama kutoka CCM kwenda CHADEMA, lakini Fred mwenyewe hatujai kumsikia. Je, sasa hivi mkimpitisha akisema mimi sikuwa CHADEMA, nini kitafuata?
Nadhani bahati mbaya tu ni kwa sababu Global TV pamoja na Dar 24 hamjui, lakini Fred Lowassa ni mwana CHADEMA anayemiliki kadi ya CHADEMA, na ushahidi mwingi upo. Hata ukitazama katika ukurasa wangu wa Instagram kuna picha tumepiga pamoja akiwa ndani ya uniform ya chama cha Demokrasia na Maendeleo ndani ya mkutano mkuu maalum wa CHADEMA uliofanyika Mlimani City, Dar es Salaam. Yeye pamoja na ndugu zake walichukua kadi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baba na mama walichukua awali, wao wakafuata. Kwa hiyo ni mwanachama wa chama hiki.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.